Kubwa ya Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na tunadhaminiwa na Vunja Bei. Hawa ni watengenezaji na wauzaji wa uzi wa Singida Fountain Gate FC kama vile ambavyo unaweza ukashuhudia hapa. Uzi umetulia kwelikweli. Vunja Bei ndo ambao wanahusika, lakini pia kuna viwalo vingine vikali na original kabisa. Kama unatafuta basi viwalo vikali na jezi ya Singida, basi eneo pekee kupata ni Vunja Bei pamoja na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Na kwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain Gate FC, Hussein Massanza, aweze kutuambia hali ya kikosi ikoje na maandalizi yao kwenda kumenyana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili ngao ya jamii 2023 itakayopigwa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Kumbuka hili ni duka pia la Vunja Bei ambao lipo karibu kabisa na Mkwakwani jijini Tanga. Hussein Massanza, mambo vipi?
Yeye ni Kishai, Malkia Mzungu.
Juzi, jana na leo.
Upo kila sehemu rafiki yangu.
Tunasukumiza gurudumu la michezo
Nazungumza michezo.
sana na burudani pia.
Vizuri sana. Nimekuja kufanya shopping. Mimi nina tabia moja. Kila ninaposafiri lazima mkoa ninaofika kama kuna duka la Vunja Bei, lazima nifike Vunja Bei kufanya shopping, kununua viwalo na kuangalia hali ya jezi zetu zinaendaje. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa, kwanza kukukuta wewe, lakini pia kumkuta Ahmed Ali.
Mringo. Ah, ndio Mringo.
Mringo nakutana naye mara nyingi. Ya, hata nje ya kazi tunakutana. Lakini pia nimefurahi kukuta jezi za Singida Fountain Gate ziko hapa na nimepewa ripoti hapa ya mauzo. Mauzo yanaenda vizuri. Kwa hiyo siku yangu inaenda kuwa nzuri sana leo kuanzia hapa Vunja Bei, lakini mpaka jioni katika mechi dhidi ya Simba Sports Club.
Ahmed Ally amezungumza kiupande wake, ambaye pia umemtaja hapo na kweli umemkuta wakati tunazungumza naye, anatamba kweli kweli kumchabanga Singida Fountain Gate FC. Vipi kwa upande wenu, hali ya kikosi ikoje na maandalizi yenu kwenda kumenyana na Simba?
Nimefurahi kumkuta anaiongelea kwa heshima sana timu yetu. Anaongea kwa heshima kwa sababu anafahamu itakuwa ni mechi ngumu. Ameongea kwa respect kwamba tunaenda kuwa na mechi ngumu kweli kweli, mechi ya ushindani. Wanajua wamefanya usajili mzuri, lakini kila wakichungulia upande wa pili timu yetu wanaona tumefanya usajili mzuri zaidi. Kwa hiyo lazima aongee kwa heshima kubwa, tofauti na alivyokuwa akiongelea Azam na Yanga. Sasa hiyo tayari ni salamu, inaonyesha ni kiasi gani pressure ipo kule. Unajua kupitia msemaji unaweza kuona pressure ya timu ikoje. Kwa hiyo pressure ya Simba inaonekana iko katika level ambayo ya kutoa heshima kwanza kabla ya kumaliza maneno. Hajamaliza maneno, ametoa heshima kubwa sana, ni kitu kizuri. Lakini kiukubwa ni kwamba haitakuwa mechi rahisi hata kwetu pia. Sisi tutakuwa na mechi ngumu sana leo dhidi ya Simba Sports Club, lakini na Simba atakuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ni mechi ya burudani, ni mechi ambayo kila shabiki anayekuja kutazama atafurahia anachokiona. Tumejiandaa vizuri, maandalizi yameenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata majeraha, mchezaji mmoja tu Frank Mkumbo ambaye alipata majeraha wakati wa mazoezi, lakini anaendelea vizuri, ila waliobaki wote Mungu ni mwema, wanaendelea vizuri. Na taarifa hii inakuwa exclusive kupitia Mpenja TV.
Nipe hiyo.
Palikuwa na maneno maneno mitandaoni kwamba kupitia taarifa ile ya TFF wachezaji ambao hawajasajili, vibali vyao havijakamilika wa kigeni wanaweza wasicheze. Sasa mimi nimetoka kambini huko, taarifa kutoka TFF imetufikia mapema kwamba mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo wachezaji wetu wote ambao tuko nao kwenye kikosi na ambao wamekuja hapa Tanga, ni kazi ya mwalimu kuchagua nani anaenda kutupambania kupata matokeo ya kwenda fainali. So swala limekamilika, ile hofu sasa hivi haipo tena.
Bora umetuweka sawa, maana wengi walikuwa wanatamani sana kuviona vile vyuma ambavyo walivishuhudia pale ni Singida Big Day.
Kwenye mechi ya vita ile, naambiwa mechi ile ilitazamwa sana na benchi la ufundi lote la Simba Sports Club.
Ah, we acha bana.
Ndio kikosi kile kile, pengine na ziada kidogo inaenda kuongezeka katika mechi ya leo. Nimetoa siri?
Hapana, mmewaambia nini wachezaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye huu mchezo?
Cha kushangaza katika mechi zote ambazo tumekuwa tukicheza huko nyuma, msimu uliopita na msimu huu ambao tunaanza, kwa mara ya kwanza wachezaji ndio wanawatoa hofu viongozi.
Kweli?
Yaani confidence ya wachezaji na morali ambayo wako nayo, wanaambia viongozi tulieni. Viongozi ndio wana pressure, jamani hii mechi mnajua na nini na nini, wakasema tulieni, tulieni. Kwa hiyo wachezaji wana morali ya kutosha, wamejiandaa, wanajiamini na maandalizi ambayo wamepewa, lakini pia wana shauku ya kufanya vizuri kwa sababu wanajua tukichukua ile ngao ndio itatukinga katika michuano yote tunaenda kushiriki. Unajua ngao ni ulinzi pia. Kwa hiyo ukiwa na ngao mapema maana yake itaenda kutukinga katika mashambulizi yote katika msimu mzima ambao tunaenda kupambania. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri, tuko tayari kupambana na Simba. Simba sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, imesajili vizuri, tunawaheshimu sana, lakini Hatujaja Tanga kutembea wala kula urojo. Tumekuja kupambana na tutapambana mpaka tupate kinachokitaka.
Kwa namna ambavyo mmeangalia usajili wao kwenye Simba Day pale, hakuna pressure yoyote, maana tumeona kuna midfield teacher pale Fabrice Ngoma, kuna ukuta wa umeme Che Malone Fondoh, lakini kuna mzee wa kusomba somba Willy Essomba Onana,
Alisema hapa Ahmed, nilikuwa namsikia. Anasema Singida pamoja na kwamba ni timu changa, pamoja na uchanga wake, lakini imetazama, wameangalia kikosi cha Singida, mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji wakubwa ambao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa kueleza kwamba hakuna hofu, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wameshacheza mechi kubwa, mechi ngumu, mechi ambazo zina pressure. Kwa mechi ya leo hata kama ina pressure, lakini tuna wachezaji ambao tayari si wageni. Wengi wao umeona tumefanya usajili safari hii tumefanya usajili kwa kuangalia sana soka la wachezaji wenye uzoefu na soka la Afrika kuanzia hapa nyumbani na kimataifa. Kwa hiyo tayari tuna uzoefu wa kutosha. Hofu kubwa kwa Simba ni ipo kwa Onyango, tunafahamu, ipo kwa Beno Kakolanya. Kipa wao amecheza mechi moja tu ya mazoezi juzi, sidhani kama alikuwa hata pre-season huyu ambaye amemtambulisha juzi. Kwa na tuna Hussein Abe, anaitwa Hussein wa jina eh?
Hussein Abel.
Oh, mashallah Hussein.
Majina yako.
Lakini tunajua kuna uchochoro pale tunaenda kuutumia vizuri kwa sababu hakupata muda wa kutosha kujiandaa na timu. So sisi tunaye Beno Kakolanya. Beno Kakolanya tumekuwa naye muda mrefu sana. Muda mrefu ameshiriki program nzima ya mazoezi ya mwalimu kule Arusha, lakini pia amekuwepo Singida, yupo Tanga, kwa muda wote yuko na timu. Anafahamu sasa hivi ameshatengeneza muunganiko mzuri na sijui leo
Kama mtu atachomoka.
Hiyo hofu naiona, nilikuwa naona hata Ahmed akizungumza hapa, hiyo hofu ilikuwa inaonekana machoni kwamba silaha za maangamizi, silaha za utetezi ambazo walikuwa nazo sasa hivi zipo ndani ya Singida. Kitu kimoja cha muhimu sana nilikuwa namwambia rafiki yangu pale kambini. Jamii ya zamani ilikuwa ni jamii ya uoga sana. Walitutengenezea uoga wa muda mrefu. Kumbuka kuna wimbo maarufu naimbwa, watoto wangu nyie, mimi baba yenu, sina nguvu tena ya kuwa Simba, Simba.
Zaku Simba eh?
Uoga ni kizazi cha uoga. Kile kizazi sasa hivi tumekikataa na tunaenda kuonesha kwamba Simba si mnyama wa kumhofia tena. Ni mnyama ambaye siku hizi hata wakina Mwijaku wanamshikashika mashavu, wakina Baba Levo wanatembea naye, wanapiga picha kule Kigamboni sijui wapi, wanakaa na Simba. Sasa hivi watu wamerelax. Kwa hiyo sasa hivi hakuna hofu tena ya Simba kama ambavyo uoga ambao tulitengenezewa zamani. Na mimi natoka jamii ya Wamasai. Wamasai sisi, ili uweze kupata mke lazima uende ukawinde Simba, urudi hata na mkia, uoneshe kwamba nimeenda kuwinda na kuja kuoa. Sasa hofu hakuna.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini Massanza, kwamba
Hakuna hofu, hakuna hofu. Siku hizi mnyama wa Simba ni kama kuku, tunaweza ukamfuga, unaweza ukacheza naye. Wakina Mwijaku, nimesema hapa, wakina Mwijaku kila siku wanacheza na Simba huko Kigamboni wapi. Kwa hiyo hakuna hofu tena na mnyama Simba.
wanasema kwamba wanajua vizuri wachezaji wenu. Amemzungumzia pia hapa Bruno Gomez, anafahamika, hakuna ambaye hafahamu kwamba Bruno ni mchezaji wa namna gani, lakini pia kuna wachezaji ambao pengine wengine wametoka Simba Sports Club, wanawafahamu vizuri, wanasema kwamba ni watoto wao, wakikutana nao hawa wanajipigia tu.
Simu iliyopita tuliambiwa tumejaza Yanga wengi kwenye timu yetu. Ndio maana tukicheza na Yanga tunafungwa kirahisi. Safari hii tumejaza Simba wengi na AS watasema hivyo hivyo pia, lakini wanachosahau ni kwamba kupitia silaha zao za maangamizi zinageuza njia, kwa sababu taarifa ambazo tuko nazo, wachezaji ambao wameachana nao wengi hawajaachana nao vizuri. Kwa hiyo wana ile shauku ya kuonesha kwamba kama mkutuacha vizuri, mlihisi hatuwezi kufanya chochote, tunakuja kuwaonesha. Ni advantage kwetu, tunatumia vizuri, lakini pia ni advantage kwa wachezaji wenyewe kuprove, kwa sababu unapomsajili mchezaji kutoka timu pinzani mkaja mkakutana naye, manake hata nyinyi mnakuwa mna mashaka ataweza kweli kumfunga mwajiri wake wa zamani. Kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa ya kuprove, kuonesha kwamba sasa sisi tupo huku na tunataka tuoneshe kwamba kule tumeshatoka na hatujatoka vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutakuwa na mechi nzuri sana leo. Tunaamini hivyo, tunaamini kwenye ubora wa wachezaji. Beno Kakolanya tumeona akifanya vizuri sana katika akiwa na Simba, na ni kipa ambaye tumemsajili kwa malengo ya michuano ya kimataifa. So ataanzia hapa kuonesha makali yake, lakini pia tunaamini atatusaidia hata kwenye mechi za kimataifa.
Kwenye hiyo ya kuwa na Singida kuwa na wachezaji ambao wametoka Simba, mnapokwenda kukutana na Simba kuna wachezaji wengine hawapo kwa mkopo kwenu, wengi wanajiuliza sasa bado inaendelea ile kwamba hatocheza na Simba, walikuwa wanatamani kuwaona wakicheza. Nakumbuka kuna mtu alikutag pia akwambia Massanza, hebu tupe ufafanuzi hii vipi
Wachezaji wote watacheza, hakuna kizuizi cha mkataba, hakuna sehemu ambako tumesema mchezaji akitoka sehemu fulani. Sisi mikataba ya namna hiyo hatuitaki.
ya mkopo eh.
Sisi tunapochukua mchezaji, tunaomba kama mmeamua kutupa mchezaji kwa namna yoyote mtakavyoamua, au tumeamua kumhitaji, maana tunashiriki pia kwenye kumlipa. Kwa kama tunamlipa, kwa nini asicheze? Unanielewa eh? Kama mchezaji tumepewa kwa mkopo na tumekubaliana tutamgharamia sehemu ya malipo ya mshahara wake, kwa nini asicheze?
Kwa wachezaji wote wana ruhusa ya kucheza na timu yoyote, na inabaki tu ni kazi ya benchi la ufundi kuamua kama watampanga au watampanga kulingana na programu ilivyo na game plan ilivyo. Lakini swala la kusema eti kwa sababu ametoka huku kwa mkopo, hayo mambo sisi hatuyataki.
Neno lako sasa kwa wana Singida.
Wana Singida nimepata taarifa wamewasili kwa wingi, wengine wametoka kule nyumbani Singida, lakini pia naambiwa na wana Singida wengine wale wapo hapa kuhakikisha kwamba jana wamefanya vizuri wana Singida wengine.
Wana Singida wengine ni wakina nani?
Wana Singida wengine wamefanya vizuri.
Ambao Yanga kumbe ni wana Singida?
Mashabiki wana Singida wengine ambao wanatamani Simba afungwe, wanatamani kuona sisi tunaenda fainali, wanatamani kuona tunafanya vizuri. Hao ni wana Singida wengine. Tuna wana Singida original tunawajua, si wengi sana, lakini hao wana Singida wengine ni wengi sana. Wanaweza katoka Yanga, wanaweza katoka Azam, wanaweza katoka wapi. Nilikuwa na rafiki yangu Hashim Ibwe jana, sasa hapa natoa siri. Sijui atani mind.
Kwamba
Kandeni yule mnyama tunahamu naye kwenye nafasi ya tatu pale, tunahamu naye. Kwa hiyo tusaidieni kuturekebishia hiyo kazi. Kwa hiyo
Azam
Hashim Ibwe na yeye anaiwakilisha Azam.
Ibu amekwambia kwamba mumkande
Bwana tuna kazi naye, tunatamani kumfunga yule.
Simba.
Kwa hiyo tunaomba mtufanyie kazi vizuri. So hilo tayari lipo katika mipango yetu, tunataka tushinde tuende finali na ikiwezekana tuichukue ngao kama nilivyosema, tunahitaji ngao kwa ajili ya kutuwekea ulinzi msimu mzima.
Thomas Ulimwengu hajambo.
Iko vizuri sana.
Una umecheka, mimi nimemuulizia tu. Miongoni mwa wachezaji ambao wana CV kubwa.
Sana ni mara ya kwanza kwa Thomas Ulimwengu kucheza Tanzania. Unajua hiyo? Professional ambaye amefanya vizuri sana katika anga za kimataifa, amecheza TP Mazembe kwa mafanikio makubwa, cheza vilabu mbalimbali nje ya nchi na sasa amerejea nyumbani kwa mara ya kwanza. Singida imemchukua Thomas Ulimwengu ikifahamu ubora wake, lakini ikifahamu pia uwezo wake. Tumemsikia hata Simon Msuva anatamani kurudi kucheza nyumbani.
Msupa.
Hawa ni wachezaji ambao wameiheshimisha nchi yetu kimataifa na wanataka waheshimishe sasa nchi yetu tena katika ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo tumempokea na yupo kambini, ana mabalaa. Yuko vizuri.
Ukamina fama balaa eh?
Yuko vizuri sana. Thomas ni anko kweli kweli. Msikia hapa Ahmed anasema Uncle Tom. Ni Uncle Tom kweli kweli. Tunatarajia kumuona leo kama kocha atampanga, watu wataona kiwango kwa nini alienda kucheza kwenye kimataifa na akafanikiwa.
Mnyiramba mwenzangu. Kweli?
Wanyiramba wako wengi sasa hivi Singida.
Ulimposti ukasema kwamba huyu ni Mnyiramba lakini katokea ayo.
Maruf Shakei. Hatari nyingine hiyo. Maruf Shakei ni Bruno Gomez mara mbili. Bruno Gomez ni mchezaji mzuri sana. Na ubora wa Bruno Gomez ukiachana na mambo mengine yote, ubora wa Bruno Gomez unaonekana anapopata free kick. Ukimwekea hapa na pale habahatishi. Maruf Shakei ukiangalia clip zake, fuatilia rekodi yake vizuri, na mimi nimemuona mazoezini macho kwa macho, ni mtu ambaye akipata free kick, yaani kama Bruno vipimo vyake vilikuwa vinaishia hapa, Marufu vinaenda mpaka viwango vya juu. Yuko vizuri sana kwenye mipira iliyokufa. So ni mchezaji mzuri ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye timu yetu. Mmeona amecheza na AS Vita, waajiri wake wa zamani, na akawafunga, akatamani kushangilia, lakini akakumbuka waajiri wake wa zamani, akawa anaweka anaomba msamaha. Ataomba msamaha sana msimu mzima huu.
Du.
Ataomba msamaha msimu mzima. Ni mchezaji mzuri, tunamwamini na tayari ameshatengeneza muunganiko mzuri na timu kwa haraka, ameadapt haraka sana. Tunaamini anaenda kufanya mabalaa sana usiku wa leo.
Semaji, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana. Na mimi nikushukuru sana. Nimefurahi kukuona.
Nashukuru. Mimi pia nimefurahi na nimefurahi zaidi kuona uzi wa Singida Fountain Gate FC ukiwa unapatikana hapa katika, yes, unameremeta na kupatikana hapa Vunja Bei kama ambavyo wanatupiga tafu ya kibabe zaidi sisi Mpenja TV, bila kusahau Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda.
Ukiwa na meremeta hapa.
Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio, na ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bopak Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie pamoja na series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mimi ni Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.